Mbele zako, naomba umjalie kunena sawasawa, lifunue neno lako lililobeba nguvu. Waimbaji, rudini mahali mlipokaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mzima. Neema yako isipunguke kwetu. Siku hii ya furaha ambayo malaika na watakatifu na njia za kutoka mautini zina wewe Jehova Bwana, katika jina la Yesu. Makofi, makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukae. Geukie mwenzako, mtakie heri ya Pasaka. Mwambie siku hii ndio aliyoifanya Bwana, siku ya kipekee. Siku kama hii mimi na wewe, sisikii watu wanaongea, mwambie mwenzio hivyo. Siku kama hii mimi na wewe ndipo tulipata sababu, tulipata ujasiri, tulipata neema ya kuitwa wana wa Mungu. Ndio tulipata sababu za kuja kanisani. Hatukuwa na sababu za kuitwa Wakristo kama huyu Kristo asingefufuka katika wafu. Ufufuko wake ndio unatupa nguvu, ujasiri na sababu za kuitwa Wakristo. Heri ya Pasaka. Heri ya Pasaka. Mtakie kwa furaha sasa. Na wewe unaitakiwa heri, na wewe ujibu mwenzako heri kwako pia. Haleluya. Haleluya. Amina. Na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku hii kwetu inabeba mambo makubwa mawili yanayounganishwa katika jambo moja. Amina. Yanaunganishwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye ni yote katika yote. Amina. Biblia inasema vitu vyote hushikamana katika yeye. Yeye anakuwa senta ya kila kitu. Andaa Biblia yako na daftari lako, kalamu yako, uweke kumbukumbu zako vizuri tunapokaa uweponi mwa Bwana katika siku hii nzuri. Haleluya. Kwa utangulizi, sikukuu ya Pasaka ilianza tangu hata wana wa Israeli hawajatoka utumwani Misri. Amina. Ni usiku ule au jioni ile ya siku ya 14. Naomba utanisikiliza kwa makini kidogo napoweka msingi wa kihistoria unaotupeleka kwenye maana hasa ya Pasaka. Wakiwa wamekaa utumwani takriban miaka 430, wana wa Israeli Mungu akawatokea, akamtuma mtumishi wake Musa, akamwambia, sasa nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, nimeshuka niwaokoe. Musa akaanza mchakato kwa mambo kadha wa kadha yaliyofanyika na miujiza kwa mfalme wa Misri, kwa yale mapigo. Lakini Mungu akamwambia liko pigo moja la mwisho. Kwa kuwa Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, na Farao amekataa kumtoa mzaliwa wangu wa kwanza akanitumikie, basi mimi nitampiga mzaliwa wake wa kwanza. Amina. Kumbuka, mzaliwa wa kwanza ndiyo malimbuko ya uzao. Ndio maana nasema Pasaka inabeba mambo mawili yanaunganishwa, tutaelewa, lakini nataka leo tujaribu kuunganisha vizuri habari ya Pasaka na habari ya malimbuko. Amina. Mungu anaanza kutoa mwelekeo wa malimbuko tena ya mzao wa kwanza kwa kusema kwamba kwa kuwa Farao amemkatalia Israeli, lakini Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Tutasema sasa inakuwaje? Wana wa Israeli wanatokana na Yakobo. Yakobo katika uzao alikuwa wa kuzaliwa wangapi? Maana walizaliwa mapacha. Kulwa akiwa ni nani? Ni Esau, na Doto akiwa ni nani? Ni Yakobo. Amina. Kwa hali ya kawaida, na hapa kuna siri kubwa, Mungu anisaidie, sijui kama nitaweza kuisema leo.
Ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hali ya kawaida Yakobo hakuwa wa kwanza, lakini Mungu alikusudia Yakobo achukue uzaliwa wa kwanza. Mazingira yakapelekea siku ambayo Yakobo na Esau katika maongezi na mambo yao kama ndugu, Esau akiwa na njaa anataka chakula, Yakobo akafanya biashara, akamwambia mimi sitoi chakula bure, nauza. Nakupa nini sasa? Niuzie haki yako ya mzaliwa, niuzie haki ya kuwa malimbuko. Esau imeandikwa hakuona faida ya uzaliwa wa kwanza, akaambia chukua, akapewa chakula akala. Siku hiyo ikapita. Lakini matokeo yake ni kuzikosa baraka kubwa zilizokuwa zinatakiwa zije juu yake na kizazi chake, kwa sababu tu ya haki ya uzaliwa wa kwanza, haki ya kuwa malimbuko. Wakati ulipofika baba yao Isaka anatoa baraka, mazingira mengine yakatengenezwa, japo ni kama ya udanganyifu, Yakobo akijifanyisha ndiye ndugu yake Esau, hata akavaa ngozi mikononi ili aonekane ana mikono ina manyoya, kwa sababu ndiyo yalikuwa maumbile ya Esau. Lakini Yakobo akachukua nini? Mbaraka wa malimbuko wa mzaliwa wa kwanza, na ana uhalali kwa sababu ndugu yake alishamuuzia. Tupo pamoja? Kwa tunaendelea mpaka sasa Yakobo anazaa wale wana 12 mpaka wanaenda utumwani Misri, mpaka sasa Mungu anakumbuka awatoe kama alivyomwahidia Ibrahimu. Mungu anapomtuma Musa kwa Farao, anamwambia Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, nataka umwache aende akanitumikie. Farao anakataa. Farao anapokataa, pigo la mwisho baada ya mapigo mengi tunafahamu, la kwanza, la pili, la tatu, wakati ambapo mvua ya moto na mvua imechanganyikana mawe na moto inanyesha, chawa, majipu, tauni na mapigo mengine yote yamepita. Sasa Mungu anasema nataka nimpe adhabu ya mwisho, na itahusu mzaliwa wa, itahusu kitu kinaitwa malimbuko. Ndipo usiku ule roho ya mharabu inapotumwa kuja kupiga si mzaliwa wa kwanza wa Farao tu, ni wazaliwa wa kwanza wa Wamisri wote. Imeandikwa wa mwanadamu hata wanyama wote wazaliwa wa kwanza walikufa. Lakini kwa wana wa Israeli wakapewa utaratibu. Ikifika siku ya 10 ya mwezi wao wa kwanza, wataandaa mwana-kondoo. Huyu akishaandaliwa asiwe na kasoro, asiwe na chochote, awe safi, atakaa mpaka siku ya 14. Jioni ya siku ya 14 atachinjwa na kuandaliwa. Usiku huo huo ataokwa mzima mzima. Yule mwanakondoo hakutolewa hata utumbo, aliokwa na utumbo wake, akaliwa pamoja na mboga zenye uchungu, na ilitakiwa aliwe aishe huo usiku. Kwa hiyo kama familia ilikuwa na watu wachache hawana uwezo wa kula mwanakondoo akaisha, wangeshirikiana na jirani, lakini iwepo idadi ambayo inaweza ikamla na kumaliza na aishe usiku huo. Mifupa yote itakayobaki ichomwe moto, kisisalie chochote asubuhi. Yule mwanakondoo yeye mwenyewe akapewa jina la Pasaka. Kwa maana ya kwanza ya Pasaka ni yule mwanakondoo aliyechinjwa. Lakini hiyo siku yenyewe pia ikaitwa Pasaka. Pasaka ni neno la Kiebrania, tafsiri yake ya Kiingereza ni Passover. Passover.
Kupita juu ya. Utasema sasa kupita juu ya kunahusiana nini na huyu mwanakondoo mwenyewe au siku hiyo? Ile roho iliyokuwa inakuja kupiga na kuua wazaliwa wa kwanza, kama ingekuta damu ya yule mwanakondoo aliyechinjwa imepakwa juu ya miimo ya milango ya nyumba walimochinja yule mwanakondoo, isingeingia kupiga ndani ya ile nyumba, ingepita juu, ingewavuka au ingewaruka. Kitendo cha kuwavuka wasiguswe na roho ya mauti ndicho kitendo cha kupass over. Haleluya! Ndicho kitendo cha kupasaka. Saa pesa hiyo hiyo ya mane mane mane, sawa? Pesa alafu kunaweka ch, Pesach au Pesak. Matamshi ya Kiswahili ni ch, matamshi ya Kiingereza ni k. Lakini kwa sababu lugha yetu inatohoa maneno, tunayatoa kwenye Kiebrania tunahamisha kwenye lugha nyingine, pesa ikatamkika kwa Kiswahili Pasaka. Mpaka hapo tuko pamoja? Pigie Bwana Yesu makofi. Amina. Kwa hiyo siku yenyewe, siku ambayo nyumba zote za Waisraeli, kwa kuwa walifuata maelekezo waliopewa na Mungu kupitia Nabii Musa kwamba wamchinje mwanakondoo, lakini wachukue bakuli wakinge ile damu, wachukue tawi la mti unaitwa isopo litumike kunyunyiza ile damu kwenye miimo ya milango yao, na hivyo ile roho haikuingia wala kuua wazaliwa wao wa kwanza. Siku yenyewe ikaitwa ni siku ya kuvukwa, siku ya kupitwa, siku ya Passover, siku ya Pasaka. Amina, amina. Usiku huo kwenye nyumba za Wamisri mpaka kwa Farao mfalme wao, hii roho iliingia na kupiga wazaliwa wote wa kwanza. Maana yake kama baba mtu kwenye familia yao alikuwa ni firstborn angekufa, na yeye mtoto wake wa kwanza angekufa. Kama wanafuga ng'ombe, ng'ombe yule ambaye alizaliwa wa kwanza alikufa. Kama wanafuga mbuzi, mbuzi wa kwanza angekufa. Labda wanapunda na farasi, wanyama waliokuwa wanatumika kwa kazi, nao mzaliwa wa kwanza angekufa. Biblia inasema usiku huo kilikuwa ni kilio kikubwa ndani ya Misri yote. Kila nyumba palikuwa pana kilio, maana wazaliwa wote wa kwanza walikufa. Wakati Mungu anaadhibu malimbuko ya waovu, aliyalinda na kuyabariki malimbuko ya watu wake, wazaliwa wa kwanza. Lakini usiku huo, baada ya tukio hilo la kufa wazaliwa wa kwanza, wana wa Israeli baada ya kula yule mwanakondoo wakaambiwa, fungasha haraka haraka, leo ni siku yetu ya kuondoka. Kwa wakafungasha mizigo yao, mali zao zilizoweza kubebeka zote, wakaanza kuondoka kuiacha Misri. Wakati wa Misri wako bize na kilio, kila mtu ana msiba nyumbani kwake, hana nguvu wala akili tena ya kufuatilia wana wa Israeli wanafanya nini. Wana wa Israeli wao shughuli ilikuwa ni moja, kupaki kwenda kwa Wamisri kuambia, jamani, sisi tunasepa hivyo, tunaondoka, mnatakiwa mtupe cha kuondokea. Hamna zawadi ya kutupa, poleni mmefiwa, ni kweli, lakini tunataka cha kuondoka nacho. Mtu anasema na kufiwa na yote yaliyotokea, mimi haya yananifaa nini? Chukueni. Unataka nini? Nataka dhahabu zako, anachukua anampa. Unataka na nini? Na zile silva zako, anampa. Kwa hiyo imeandikwa wakapewa dhahabu, wakapewa vitu vya thamani, wakabeba. Wakati huo kumbuka, wao wanacheka, Wamisri wanalia. Imeandikwa wakaondoka kwa ujeuri, kwa majigambo. Mlijifanya mnatutesa, mlijifanya mnatuzuia, mmemuona Mungu wetu, mtuchezee tena mje muone. Imeandikwa wazi, Ondoka kwa ujeuri na wakawateka nyara wa Misri. Amina. Kwa kuwa waliondoka katika hali pia ya haraka, ni ndani ya usiku, mwoke, mle, mmalize, mfungashe, asubuhi safari. Hawakuwa na muda wa kuanza kuoka mikate, maana kilikuwa ndio chakula chao kikuu. Kama sisi tunavyokula ugali, wao walilima zaidi ngano na shairi ambayo walitumia kutengenezea mikate. Unaijua kupika mikate, achana na hii ya dukani, mikate inaokwa na inataka muda kuumuka. Huo muda haukuwepo. Na Mungu alitaka makusudi wajifunze kula mikate isiyookwa. Kimsingi ni migumu, ni mikavu. Amina. Amina. Wakaambiwa kuondoa chachu, manake zile hamira zote, wakala mikate isiyochachwa. Na kwa hiyo, kwa kuwa walianza kula mikate isiyochachwa, Mungu baadaye akawatengenezea utaratibu kwamba mara baada ya kumchinja mwanakondoo wa Pasaka, mtakuwa pia mkisherehekea sikukuu ya mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya 14 mwanakondoo amechinjwa jioni. Naomba nitoe angalizo. Utaratibu wa kuhesabu siku kwa taifa la Israeli hauanzi saa 6 usiku kama sisi. Sisi tunahama tarehe 1 kwenda tarehe 2 saa 6, na tunaihesabu hii tarehe mpaka kesho yake saa 6. Wao wanaanza kuhesabu saa 12 jioni. Tupo pamoja? Ndio wanaanza kuihesabu siku saa 12 jioni mpaka tena kesho saa 12. Mfano mzuri huwa napenda kukwambia wa watu wanaofuata hii kalenda ni wa Sabato. Sabato wao wanaifungua siku ya Jumamosi, Ijumaa. Ijumaa jioni saa ngapi? Saa 12. Na wanakuwa kwenye Sabato mpaka Jumamosi jioni saa. Ndivyo hivyo hivyo wana wa Israeli wanahesabu siku zao. Kwa mwanakondoo aliandaliwa siku ya 14 akachinjwa. Tunaelewana? Lakini ule usiku ni usiku unaohamia siku ya 15, kwa kuwa siku inaisha jioni. Ule usiku wake kuamkia kesho yake, wanapoanza kuondoka na mikate isiyochacha kuila, tayari ni siku ya ngapi? Ya 15. Kwa kumchinja mwanakondoo ni siku ya 14, mikate isiyochachwa ni siku ya 15, ambayo siku ya 15 mara nyingi ilikuwa inaangukia siku ya Sabato. Narejea, nilikwambia siku mwanakondoo anachinjwa kimsingi ni siku ambayo hata Yesu alikufa. Maana hata Yesu ni mwanakondoo aichukuaye dhambi ya. Hata kwetu sisi kalenda ya kufa Yesu ni ya juma ngapi? Juzi tumesherehekea Ijumaa Kuu. Siku ya 15 ambayo ni jana Jumamosi, wanaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Lakini tulisoma kitabu cha Walawi sura ya 23 wakati nafundisha malimbuko kwamba siku ya pili baada ya ile Sabato, baada ya kuanzisha sherehe za mikate isiyotiwa chachu, mtachukua miganda, maana watakuwa wameanza mavuno, mtapeleka kwa kuhani, atakuwa anaitikisa tikisa mbele za Mungu, ishara ya malimbuko. Naomba nikukumbushe tu kwamba malimbuko ni neno lenye kumaanisha tu mazao au mzaliwa wa sawa. Kwa huku mwanzoni ni mazao ya kwanza wakati yanakomaa. Lakini kule kwenye sherehe za mavuno neno malimbuko linatumika kama mkate wa kwanza uliokwisha okwa. Yamekomaa, yamekauka, wameshaweza na kusaga na kuanza kuoka sasa mkate uliokwisha toka. Hii ya sasa hivi ya leo ni malimbuko kwa maana Ya mahindi yamekomaa shambani. Naomba nitumie mfano wa mahindi, sawa? Ila sio ya ugali, ni mahindi ya kuchoma au kuchemsha, bado mabichi japo yamekomaa. Kule kwenye mavuno ni sasa yameshakauka, wameshavuna, wamepeleka nyumbani, wameshasaga, wametengeneza mkate wa kwanza. Tunaenda pamoja? Ndio maana neno malimbuko lisikuchanganya hata ukikutana nalo kule kwenye mavuno. Kwa awamu hii ya kwanza ya Pasaka ni malimbuko ya mazao yaliyokomaa. Walichuma pamoja na masuke yake, pamoja na ule mmea wake. Walienda nayo, walimpa kuhani, alienda kwa kutoa kwa staili ya kutikisa madhabahuni. Wanasala maalumu ilikuwa wanasali, tunakushukuru Mungu, umeubariki msimu wetu wa mazao, umetupa mazao ya kutosha, umetupa chakula mwaka mzima, tunaleta haya ya kwanza kama sadaka na ishara ya shukrani. Amina. Amina. Lakini narudi kwa Musa wakati wanatoka Misri. Kwa hiyo ule usiku waliomchinja mwanakondoo wa Pasaka, waliomla, samahani, anachinjwa jioni siku ya 14, analiwa usiku. Nimekwambia siku inakuwa imehama, maana saa 12 jioni inakuwa imeshafanyaje? Ehe. Analiwa usiku. Huo usiku pia ukaitwa Pasaka. Sasa ukisoma Agano Jipya utakutana na neno Pasaka. Hata Yesu mwenyewe, Injili nyingine zinasema akawauliza wanafunzi wake, tutalia wapi Pasaka? Injili nyingine zinasema, Bwana, unataka tukuandalie wapi? Na anawatuma, nendeni hivi na hivi, mtakuta hivi na hivi, mwambieni huyo mtu Bwana anataka hapa aliye nini? Ehe. Kwa sababu Pasaka imeanza tangu zama za Musa, hata Yesu ameisherehekea Pasaka. Kile kinachofanyika sisi tunayoita Alhamisi Kuu. Kwa kuwa ile Ijumaa Yesu alijua atakuwa anachinjwa, Alhamisi yeye aliandaa mapema mapema na wanafunzi wake. Yeye akatupa maana mpya ya Pasaka. Waliandaa mikate, waliandaa na nyama. Yule mwanakondoo aliyemchinja na wanafunzi wake wamle, yeye akawaambia, tazama, huu ni mwili wangu. Ile divai waliokunywa, yeye akasema, tazama, hii ni damu yangu. Na kwa hiyo ule mkate waliokula na divai waliokunywa, Yesu akatupa maana mpya. Kumbe vina maana ya mwili na damu. Yesu akasema vinatolewa kwa ajili ya ukombozi wa nani? Kama mwanakondoo wa Musa alipochinjwa na kuliwa, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwalinda, kuwakomboa na mauti walio ndani ya nyumba iliyopakwa damu. Yesu akasema hata mimi ni mwanakondoo kama yule wa Musa, ila mimi ni kwa ulimwengu wote. Kwa kuwa Pasaka wana wa Israeli walipewa amri ya milele, Yesu Kristo naye anatupa sisi kwamba hata hili endeleeni kulifanya siku zote kwa kumbukumbu langu. Hata Yesu kufanyika mwanakondoo wa Pasaka ni kumbukumbu tunatakiwa kuitunza hata milele. Kila tutakapoikumbuka, kama wana wa Israeli walipokuwa wanakumbuka kumchinja mwanakondoo wa Pasaka na kula mikate isiyotiwa chachu, wanakumbuka walivyotolewa utumwani Misri. Yesu anasema hata ninyi mtakapoendelea kula mwili wangu na kunywa damu yangu katika sura ya mkate na divai, mtakuwa mnakumbuka nilivyowatoa utumwani mwa dhambi, nilivyowatoa utumwani mwa shetani, nilivyowatoa utumwani mwa magonjwa, nilivyowatoa utumwani mwa laana. Kwa sababu yangu mimi mwanakondoo, sasa ninyi mmevukwa na mauti, mmehama. Ndio maana imeandikwa hata mtu Haleluya. Na kwa hiyo kama yule mwanakondoo alikuwa Pasaka, Yesu Kristo anajitambulisha kwa maana mpya, hata mimi ni nani? Ni Pasaka. Na kama ile siku ilikuwa ni ya Pasaka, hata sisi tunasema wakati huu tunasherehekea nini? Pasaka. Haleluya. Lakini naomba nikupe maana ya tatu ya Pasaka. Nimekuambia ni yule mwanakondoo. Maana ya pili ya Pasaka ni ule usiku uliitwa Pasaka alipoliwa. Lakini kile kipindi cha tangu mwanakondoo amechinjwa mpaka wameanza kula mikate isiyotiwa chachu, siku 7 baadaye, hiki kipindi cha siku 8 takribani chote kiliitwa Pasaka, kwa sababu kilibeba maana moja: jinsi Mungu alivyopiga wazaliwa wa kwanza, jinsi Farao alivyotuacha, jinsi tulivyotoka Misri kwa ushindi, na jinsi tulivyosafiri tukila mikate ikiwa haijatiwa chachu. Wakapewa utaratibu wa siku 7 za Pasaka. Ndani ya hizo, siku ya kwanza ni ya kumchinja mwanakondoo, siku ya pili ni ya kumla pamoja na kuanza mikate isiyotiwa chachu, siku ya tatu ni ya malimbuko, ni ya kuleta mazao ya kwanza hekaluni. Tupo pamoja mpaka hapo? Na siku ya nane kwa maana ya tangu siku ya mikate isiyotiwa chachu, siku ya 15 mpaka siku ya 21 kule walikuwa wanasherehekea hizo sikukuu, na ile siku ya 7 walikuwa tena wanakusanyiko takatifu. Walikuwa wanasherehekea kumaliza sikukuu zao za mikate isiyotiwa chachu. Hiki kipindi chote kiliitwa Pasaka kwa ujumla wake. Lakini siku kubwa muhimu zilikuwa ni hizi tatu za kwanza. Amina. Yesu Kristo naye anaanza kuambia, nitawapa ishara. Yeye hakutoa mfano wa Musa. Akasema mimi nawapa na nitakuwa ishara kama kwa mfano wa Yona. Yona alipokufa alikaa tumboni mwa samaki kwa siku ngapi? 3. Yesu akasema hata mwana wa Adamu atakaa tumboni mwa nchi siku 3. Akimaanisha nitakufa lakini nitakaa siku 3, ya tatu niko mzima. Yesu Kristo siku ile ya kumchinja mwana-kondoo naye akachinjwa. Kumbuka Injili ziko wazi, hata makuhani wanapotafuta kumkamata wamuue wanasema tufanye chapuchapu hii issue iishe, kwa sababu haitakiwi kufanyika siku gani? Ya Pasaka au ya Sabato. Hapo nataka nikusaidie, maana mara nyingine ukisoma unaweza ukachanganywa. Yesu mwenyewe ameshakula Pasaka. Hawa wanasema tuiwahi sikukuu. Sikukuu gani? Hii ya mikate isiyotiwa chachu. Kumbuka anapochinjwa sio Sabato, siku anachinjwa sio Sabato. Lakini ile siku wanapomla usiku, wanaposherehekea mikate isiyotiwa chachu, wanakuwa wameshaingia kwenye Sabato Jumamosi. Tumeelewana? Kwa hiyo wanasema tumuue mapema, azikwe mapema, haya asifanyike siku gani? Ndio maana kila mwaka hakuna siku Pasaka imefanyika Jumanne wala Jumatano. Hata Ijumaa yake daima ilishajulikana ni Ijumaa Kuu. Pasaka daima ni Juma ngapi? Jumapili. Maana siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene na yule Mariamu mwingine wakasema twende tukampake mafuta. Wakaondoka asubuhi asubuhi, wakaenda mpaka kaburini. Cha ajabu, walipofika wanakuta kaburi wazi, wanaulizana ameenda wapi? Wanatokea malaika wanawaambia, kina mama, mnafanya nini hapa? Kwa nini kumtafuta aliye hai kati ya wafu? Amekwisha fufuka, hayupo hapa, amewatangulia Galilaya kama alivyosema. Nendeni mkawapashe habari wanafunzi wake. Haipingiki. Maana hapa wakati mwingine huwa Wakristo tunatafuta kulindalinda imani. Wasabato wakikuchallenge sana, nyie kwani mnaabudu Jumapili? Maandiko yanasema ni Sabato ndio siku takatifu, uitakase tangu mwanzo. Na ni kweli ni mwanzo kabisa, kitabu cha Mwanzo mwanzoni Mungu anasema siku ya saba akaitakasa, akaibariki, akaweka na amri. Wanakupiga maswali, mnaanza hamna Sabato, kwani imeandikwa wapi ni Jumamosi? Sabato ni Jumapili.
Uongo? Kuna wakati kwenye kujitetea mnasema Sabato ni Jumapili. Tuache kupotosha. Sabato ni Jumamosi. Sabato ni Jumamosi. Na Yesu hakufufuka Jumamosi. Alifufuka Jumamosi ndio siku ya ngapi? Ya saba, ambayo Mungu alimaliza kazi akastarehe, akaibariki. Tukimaliza saba kwenye mzunguko wa siku huwa tunaanza tena ngapi? Moja. Ndio maana siku ya kwanza ya juma, maandiko hayafichi, ndipo Yesu alifufuka. Ile anaposema imekwisha, yani alikamilisha kazi akamaliza. Yeye mwenyewe Yesu siku ya saba alifanyaje? Hata huko huko kaburini alikuwa amefanyaje? Alirudi kazini hapa siku ya kwanza. Kwa ni kweli Sabato ni Jumamosi, lakini tunazo sababu za kuabudu Jumapili. Tunazo sababu za kumtukuza Mungu Jumapili. Tunazo sababu za kunyanyuka nyumbani na kuja ibadani Jumapili. Ndio siku kazi yetu ya ukombozi ilikamilika. Ndio siku ushindi wetu ulipatikana. Ndio siku sababu za sisi kuitwa Wakristo zilipatikana. Kwa sababu tangu mwanzo Sabato ilikuwepo, lakini Mungu hakuitumia kukomboa. Imefanywa kwa ajili ya mtu, lakini sio mtu kwa ajili ya Sabato. Ni kweli ipo, tunaitambua, tunaiheshimu, lakini tumechagua na imempendeza Mungu tuingie nyumbani mwake na kusema haleluya, haleluya. Siku ya kwanza ya juma, siku ile ambayo Mwokozi wetu, mwamba wetu, shujaa wetu, nguvu yetu alitoka kaburini. Mauti haikumshika wala kaburi alikuwa na mamlaka ya kumzuia. Alitoka wala kutolewa na mtu, akatembea kwenye mitaa siku 40 akidhihirisha kwamba yu hai, wala hakuna la kupinga. Haleluya, haleluya. Siku ya kwanza kama leo. Ndio maana kuna wale wanaofanya mikesha. Maana kuna wakati wa tukiokoka tuna generalize kweli mambo. Afu waliokoka huwa kuna wakati ni wajuaji kuliko hata maandiko. Wanaokesha mkesha wa Pasaka wana maana tu nzuri. Kwa sababu ile alfajiri wanapoenda kina Mariamu wanakuta tayari alishatoka kaburini. Si unanielewa? Ameshatoka kaburini. Kwa hiyo assumption ni kwamba lazima huyu alitoka humu saa ngapi? Usiku. Tusome sasa. Baada ya utangulizi huo, naamini umenielewa, nipata mwanga mzuri zaidi. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza.